Nyanza Conference.
Mungu ni muumbaji.
South Nyanza Conference.
Mungu ni muumbaji.
Ni katika uzinduzi wa Juma la Uumbaji ambapo South Nyanza Conference imezinduliwa rasmi kwa upandaji wa miti, na hapa mwenyekiti wa South Nyanza Conference na mhazini wanatoa msisitizo wa jambo hili.
Juma hili ni juma la kushughulika na upandaji miti kufikia kilele cha Creation Day, siku ya Sabato. Nichukue fursa hii makini kabisa, nimetiwa moyo na mapokezi ya miche kutoka katika maeneo mbalimbali. Na sasa katika South Nyanza Conference hapa makao makuu ndipo tulipofanya uzinduzi rasmi, na kwa namna hiyo tumeonyesha wazi ya kwamba kila mchungaji, kila taasisi, kila jamaa wachukue hii miti na kwenda kuipanda. Miti hii isichukuliwe kwenda kuwekwa majumbani, hapana. Miti hii ina faida nyingi. Miti tulioipanda ni miti ya matunda pamoja na mbao pamoja na tiba pia. Kwa hivyo unapopanda miti inaleta faida, unaungana na mbingu katika uumbaji wake.
Naitwa Mwita Machage, ni mhazini mkuu South Nyanza Conference. Tunamshukuru sana Mungu kwa njozi hii ya Sabato ya uumbaji ili kuweza kufanya ulimwengu ujue ya kwamba ulimwengu uliumbwa na Mungu na si vinginevyo. Sisi kama jimbo leo tuna program ya kuzindua upandaji wa miti, tukitambua ya kwamba miti iliumbwa siku ya tatu ya uumbaji na Mungu, na leo tumekuja kupanda miti ili kuonyesha ulimwengu ya kwamba ni wajibu wetu kutunza nchi na kuilima na kuitunza kama ilivyo agizo la Mungu. Kwa hiyo tunawaomba watu wote waweze kuendelea kuitunza nchi kwa kupanda miti ili waweze kuwa na furaha wakipata mvua na kivuli.
Mkurugenzi wa idara ya elimu anasisitiza watu kuchukua miti, kuipanda na kuitunza.
Ninaitwa Mchungaji Marco Fabiani Mlingwa. Creation Sabbath kwa maana ya Sabato ya uumbaji imewekwa chini ya idara yangu ya idara ya elimu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametusaidia sisi hapa South Nyanza Conference tumeweza kuiazimisha kwa kishindo. Tunapanda miti kwa maana ya kwamba ni maazimisho ya wiki ya uumbaji, ikiwa ni kumbukumbu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tunapokwenda kuchukua hii miti, wachungaji wote waje wachukue na waitunze, itunzwe, imwagiliwe maji vizuri, ikiendelea kuwa kumbukumbu katika makanisa yetu, katika viwanja vyetu, katika mashamba yetu, kwamba kanisa lilishiriki katika wiki ya uumbaji.
Nikapiga hatua zaidi kufahamu undani wa umuhimu wa miti kiafya, na waliopokea miti hii nao wakaeleza namna watakavyoenda kufanya.
Kwa majina naitwa Ayubu Musa, mimi ni mfamasia katika hospitali ya SDA Pasiansi. Tunazungumzia miti, tunasema miti ni uhai. Moja ya vitu tunavyopata kwenye miti, tunapata kwa mfano matunda, matunda ambayo tukiyatumia ndio yanayoleta uhai katika binadamu. Lakini pia kupitia miti tunapata kama hizi hewa safi. Maisha ya binadamu yanahitaji hewa safi. Miti pia ni dawa, tunaitumia kwenye utengenezaji wa dawa. Asilimia karibu 80 ya dawa zetu tunazozitumia zinatokana na miti.
Zoezi hili la upandaji miti kama kuadhimisha wiki ya uumbaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na tumechukua miti takribani 80 mpaka sasa, na katika kanisa la Kirumba tuna maeneo mengi ambayo kwa kweli yanahitaji miti. Tutashughulikia na kuhakikisha ya kwamba miti hiyo inapandwa, lakini pia inakuwa na kuwa katika hali nzuri ili kuleta faida halisi.